نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله قيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة الكرام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، لأن في تقواه صلاح الدنيا والآخرة. أما بعد، ndugu zangu watukufu wa Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye ana haki ya shukurani zote kwa ukamilifu, kwa sababu yeye hana mapungufu, hana anayemuhitajia, lakini na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninaihusia nafsi yangu kwanza kabisa, lakini pamoja na kuihusia nafsi yako kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya wewe kutengenekewa dunia yako na akhira yako, ndiyo sababu wewe ya kuwa na maisha bora, ndiyo sababu wewe ya kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo itaangalia mafungu ya watu, mafungu ya watu katika hali ya kimaisha katika dunia hii. Ndugu zangu watukufu wa Islam, asnafu rijal, mafungu ya watu, fi hadhihi alhayati alfania, katika maisha haya ya kidunia ya kuisha, yapo mafungu manne. Hamna mtu yoyote lazima atakuwa katika moja ya fungu hili. Fungu la kwanza ni ta'iun lillahi azza wa jalla wa sa'idun fil hayati. Kundi la kwanza, ima wewe utakuwa ni yule ambaye anaishi katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake unaishi ala muqtada awamirihi, yani unaishi namna yeye alivyoamrisha, lakini wewe turaqib, unachunga ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe ni mustarshidu, ni mwenye kuelekezeka na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapo hapo, yani maisha yako ni mazuri, said, anta said, yani maisha yako ya kidunia, ya kiroho, ya kijamii. Maana tunaposema maisha, maanake lazima tuzungukie sehemu hizo. Unaweza kuona mtu ana maisha mazuri, Lakini ghaira saidu fi nafsihi, yani yeye nafsi yake ni shida tupu. Hili ni fungu la kwanza. Lakini fungu la pili ni twai'u lillahi, yani mtu ni mtiifu kama yule wa kwanza. Tukimtafuta msikitini yupo, yani katika umurul khairia, katika mambo ya khairati yumo, yani tukimtafuta katika minadhakirina tunamkuta, minalmustaghfirina billahi fil ashar, katika wale ambao wanaamka usiku kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu yumo. Lakini wataisu fil hayati, lakini ukimwangalia hoyahe taban fi maishatihi, katika maisha yake ya kidunia, lakini pia katika mambo yake ya kiakhira, yani mtu unamuona yani hana utulivu, lakini twaiu lillahi. Huyu ni mtu mwingine, ni fungu lingine la pili. Lakini fungu la tatu ni asin, ni yule muovu. Maana tunaposema muovu watu wanaelewa. Yaani tunaposema muovu ni jambo halijafichikana. Asin, yani mtu ni aswi, hasali, wakati mwingine anasali anavyotaka, anasali Jumaa hadi Ijumaa, anasali Ramadhani hadi Ramadhani, aswi hadha. Wakati mwingine yeye ni akilu riba, biashara zake ana riba, aswi. Lakini wakati mwingine ni zania, yeye ni mzinifu. Lakini wakati mwingine yeye ni fatan. Lakini wakati mwingine yeye hajui katika dini yake hajui chochote, aswi huyo. Lakini ukimwangalia saidun fil hayati, maisha yake ni mazuri, maisha bora, na magari, ana majumba, lakini ukimchunguza katika mambo ya kheri hayumo. Huyu ni kundi la tatu. Lakini kuna kundi la nne ambayo ni asu lillahi, unakuta yeye maisha yake ni muasi pia wa Mwenyezi Mungu. Yeye haswali, hafungi, yani yeye yupo yupo tu. Yani yeye dini yake ni ya kubaka, ya kuvamia vamia. Yani si mtu umkute labda yeye anawaza yani kuhusu dini, kizazi chake, dini yake, yani yeye ni aswi. Lakini ukimwangalia taisu fil hayati, mtu huyu anakuwa yani maisha yake ukiangalia ni hoi taban, wakati mwingine mlevi, yani yeye yupo yupo tu. Kwa hiyo yeye yani ni aswi, lakini maisha yake ni magumu. Sasa naomba unisikilize vizuri sasa. Sikilize vizuri. Yani mafungu haya ndiyo yapo duniani. Sasa utakapokuwa katika kundi la kwanza, yani anta twai'u lillahi, yani wewe ni mcha Mungu, unajibidisha. Tunaposema ucha Mungu, maana hatumaanishi kwamba kuna mtu ambaye yeye lahul kamali mutlaqa, kwamba yeye labda yeye ya maana kila, hapana, lakini ni mujtahid, anajibidisha, yani mtu hofu mashallah, yani mambo ya shubha yeye hafuati, lakini yeye na maisha yake pia ni mazuri. Sasa ukiona huko katika fungu hilo, hiyo ndiyo asili, hiyo ndiyo asili na ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu pale aliposema katika Suratu Nahl aya namba 97, anasema kwamba man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, basi Allah anasema lanajziyannahum ajrahum bi ahsan ma kanu ya'malun. Kwa hiyo hiyo ndiyo asili. Yani wewe Allah ameshahidi kwamba yoyote yule katika wanadamu, yoyote yule ulimwenguni hapa ambaye atakuwa anafanya mambo ya khairati, mambo mema, lakini wa huwa mu'minun. Ila watu walizingatie ndugu zangu, yani iman ndiyo msingi, iman ndiyo kapu la kubebea amali zako. Wa huwa mu'min, Allah amesisitiza kwamba yawezekana wewe unafanya amalu swaliha lakini wewe sio mu'min. Lakini Allah amesema yeyote yule atakayefanya matendo mazuri, matendo mema, manake anasali, anasoma Qur'ani, haudhi watu, anaishi vizuri, lakini ni mu'min, maana yake yuko chini ya kalimatu la ilaha illallah. Sasa huyo Allah ameshahidi tena, awe mwanaume au mwanamke, basi Allah anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, kwamba huyo mtu tumeahidi, Allah ameahidi kumpa maisha bora, maisha mazuri, lakini walanujziyannahum ajrahum, mtu huyo tutamlipa malipo yake bi ahsan Manake zaidi kuliko yale waliokuwa wakiyafanya. Lakini kuna mafuhumu ya maisha bora. Watu wengi tunaposema maisha bora wanaanza kuangalia wale wenye majumba, wenye maduka makubwa makubwa, wenye magari. Hapana. Tunaposema maisha bora maana yake ni yule ambaye mutmainu, ambao moyo wake umetulia. Maana yake yeye unaweza kumwona mtu yani kwa macho ukamwona maskini, lakini yeye lahu sakina, ana utulivu, huwa radhiyan, ameridhia na Allah amemridhia. Hayo ndio maisha tunamaanisha. Yani kuna watu tuseme maisha bora, sasa anajiona kwamba yeye ni mwembamba sana, kwamba hana maisha bora. Yeye anajiona kwamba mimi sasa nimepanga, anaona yeye ni hana maisha bora. Tunasema maisha bora, Allah anaposema katika Qur'an maisha bora, hamaanishi gari, hamaanishi nyumba nzuri, hamaanishi kula chapati, kula kuku. Hapana, anamaanisha manake wewe familia yako inasali, wewe Qur'an unaijua. Anamaanisha manake wewe una utulivu wa kimaisha, wewe ni mtiifu, ni mcha Mungu na maisha yako ni bora, basi wewe Allah ameshahidi wewe kukustarehesha dunia na akhera. Lakini utakapokuwa katika kundi la pili ambao wewe unasali mashallah, huzini, huna riba, yani wewe ni mujtahid, wakati mwingine yani msikitini ndio wa kwanza kufika, lakini jamaa yangu chapati tabu, viazi shida, ugali shida, dona hamna, lakini wewe ni muumini, usijione mnyonge. Sasa katika hali hii basi wewe ima kuna hali mbili, sikiliza vizuri. Hali ya kwanza, laalla, huenda ala anna Allah, kwamba Allah jalla wa ala yuhibbuka, anakupenda, wa yuridu ikhtibara sabrak, yeye anataka kuangalie. Maana kuna watu wao dini yao ni kwenye matatizo, hali imeshaisha sasa, inawezekana amepigika, ndio anasema sasa bwana, ngoja na mimi nitubie sasa, nirudi msikitini. Sasa unaweza kupiga hata miaka 3 4 mpaka 10, unahenya, mke huna, biashara huna, huna chochote Sheikh, lakini wewe ni mcha Mungu, unasali kama wengine, lakini wallahi utaomba kama vile huombi Sheikh. Yani kila unapopiga hodi unakataliwa, huwezi kuozeshwa, kila unalofanya hakuna, lakini mcha Mungu. Sasa huenda wewe Mwenyezi Mungu yeye anakupenda, yuridu ikhtibarak, anataka kupe mtihani kuangalia wewe ni mkweli, lakini anataka akuinue daraja. Shekhe, mitihani ndio inainua daraja, na haya tunaona katika Qur'ani. Angalia Nabii Ibrahim anasema, angalia Allah anasema wa idhibtala Ibrahima fa atammahunna, kwamba kumbuka tulipompa mtihani Nabii Ibrahim pale alipoutimiza, alipofaulu, akasema inni ja'iluka linnasi imaman, kwamba mimi sasa Mwenyezi Mungu ninakufanya kwa watu we imamu. Kwa hiyo shekhe, yani wewe ukiona misukosuko inakupata, Allah anakupenda wewe. Kwa hiyo na hapa Allah anasema walanabluwannakum bishai'in minal khawf, kwamba ikasisi anaapa walanabluwannakum, kwamba lazima sisi tutawapa mitihani, lazima kwa chochote, minal khawf, miongoni mwa vita, waljuu, njaa, taaban, unashinda mpaka jioni, wakati mwingine 2000 huna shekhe, lakini umesala alfajiri na umeshaambiwa ukisali riziki inazidi. Sasa wakati mwingine unajiuliza, hivi sasa mimi na makosa gani? Allah alishahidi lanabluwannakum, kwamba lazima takupeni mitihani katika hofu. Yani wewe ni mtu wa hofu, hofu, wasiwasi, waljuu, na njaa, wa naqsu minal amwal, kufilisika. Wakati mwingine zaka unatoa kiu unafilisika shekhe, na umeshaambiwa kwamba ukitoa zaka ufilisiki, lakini Allah amekumtana kufilisika ili akupime. Lakini wal anfus, wakati mwingine kufiwa. Kuna watu shekhe, kila kizaa watoto hawapo shekhe, kakiinukia tu kanaondoka, Allah nakapeleka. Sasa usio mnyonge. Wal anfus wathamarati, na mashamba. Kwa sababu unalima, mvua imenyesha, mpungo unadhani utavuna, wenzako wanavuna, majirani zako wamevuna, wewe hujavuna kabisa. Wathamarati. Sasa Allah anasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Huo ni mtihani tu, Allah atauondosha. Lakini Lakini hali ya pili, wa imma anna fi ta'atika khalalan, yawezekana shekhe, hali ya pili yawezekana katika ibada zako kuna mapungufu. Maana wewe upo frame frame, unadema kama mwanzi, yani unanepa nepa tu, ukienda hivi una mbele unanepa mwanzi, simeshauona yani mwanzi, yani utaona upepo unakwenda yeye upo wenyewe, ukienda hivi upo. Kwa hiyo yawezekana Allah anakuona unadema wewe. Sasa Allah Jalla waala amekuona una matatizo, una mapungufu, lakini una madhambi, unachanganya changanya. Kwa hiyo ghafalta anha wa ma zilta tusawif, sasa umeghafilika na wewe unasema nitatubia. Hutaki kufanya toba haraka, hufai kumtaka msamaha, istighfar. Sasa wewe Allah sasa anakuangalia, anakungojea uende mkamilifu kwake. Udkhulu fi silmi kafa. Allah anasema ingieni katika Uislamu kiukamilifu, usiwe ni mwenye Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani, usiwe mwenye kusali vipindi vingine usali. Sasa inawezekana Allah sasa anakujaribu, anakupa mitihani ila kuzindue. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema wala nudhiqannahum min al'adhabil adna. Kaangalie wala nudhiqannahum, na Allah anasema na hakika sisi tutawaonjesha, tutawapa adhabu hizi mitihani midogo midogo, duna al'adhabil akbar, kabla ya adhabu kubwa, la'allahum yarji'un, huenda warejee. Kwa hiyo wewe shekhe, ukiona unasali mambo unafanya ibada mambo yako lakini hayaendi, chunguza shekhe, chunguza hivi na matatizo gani? Mbona mimi nasali, wenzangu wanasali, kuna wengine hata hawasali shekhe, lakini maisha bora. Sasa wewe unashangaa kila kitu unafanya, lakini wallahi unakaa mwezi mzima shekhe, hata kikombe cha maziwa hujapata shekhe. Wakisema asali unaisikilizia huko Kitunda huko. Wakisema tende mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani inaisha hujala hata tende shekhe, lakini umefunga na umenuia na daku umekula na sura zote umefanya. Sasa yawezekana sasa Allah anakuona wewe mazilta, yani una khalalan, una mapungufu katika ibada yako. Kwa hiyo Allah ameahidi kwamba walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna, na sisi Mwenyezi Mungu anasema tutawapa hao watu wajanja wajanja katika dini, hao watu ambao wanasali mara hawasali, wanafunga mara hawafungi, wanasali huku wanazini. Nazungumza funga maana tuko katika mwezi wa Rajab, Ramadhani iko karibu, nataka watu waandae nyoyo zao kuipokea Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu ameshahidi kwamba lazima akupeni mitihani ile midogo midogo ili urejee. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uhu yastajib lakum innahu huwal ghafurur rahim wa innahu alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah qayyumus samawati wal ardin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiendelea na hutuba yetu ambayo inayozungumzia mafungu na hali za watu katika maisha haya ya kidunia, na kuhusiana tena mara ya pili, watukufu wa Islam, Waislamu tumekuwa ni wagonjwa wa kusikiliza sana, lakini tumekuwa ni wasusuavu wa utendaji. Ndugu zangu, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah jalla waala ameshatukhofisha tena ametutahadharisha, akasema wattaqu yawman, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kwamba jamani, wewe Muislamu, enyi binadamu, jitahadharini, iogopeni siku. Siku ipi? Ambao turjauna ila Allahi, lazima shekhe turejee kwake, lakini sio kurejea tu kwamba karibu. Kila nafsi italipwa kile ilichotenda. Sasa hii siku Muislamu Unahitajika uiwazie sana. Ni siku nyeti kuliko masiku mengine, siku ya hatari hiyo Sheikh. Wattaqu yawman, kwamba iogopeni siku, siku ambayo fihi, ndani yake, turjauna ila Allah, thumma tuwafa, kisha ilipwe, kullu nafsin, maki kila nafsi, ma kasabati, kile ilichokichuma. Lakini Allah anasema wa hum la yudhlamun, hawatadhulumiwa Sheikh. Yani kwamba wewe hujasali upewe pepo, utakuwa umedhulumiwa. Yani wewe unasali Ijumaa hadi Ijumaa upewe pepo, ala, umedhulumiwa Sheikh. Yani watu wameshinda kibarua wanajenga, yani jioni na wewe unakinga mkono ulipo pesa, umedhulumiwa Sheikh. Sasa Allah amesema hata dhulumu. Kwa nakuhusieni sana ucha Mungu. Lakini tukiendelea katika hutuba yetu ya leo, tuko katika mtu wa pili ambaye ni mcha Mungu, lakini ukimwangalia hali yake hohehahe. Huyo tumesema ima Allah anampa mtihani kuwa na subira, utafanikisha tu. Lakini ima wewe katika ibada zako zina hala, zina mapungufu, ni mjanja mjanja. Sasa Allah anakutikisa tikisa, huenda urejee. Kwa hiyo kuwa makini Muislamu. Lakini utakapokuwa sasa katika yule mtu wa tatu ambao tumeona ni as, yeye bana mashaallah, yani ni mla riba mkubwa sana, mali zake zote ni riba. Yani huyo bwana, yeye bwana ni mlevi sana, wakati mwingine msikiti haujui kabisa. Tena anasema nyewe mnaesali ni wanafiki. Wapo anasema bwana, nyewe mnaesali sali wanafiki, ya baki ndio muumini, yani yeye asali lakini ndio muumini, lakini wewe unaesali sali, anasema hivyo. Lakini ukimwangalia mashallah, anaweza kula kuku kila siku, anaweza kuwa wake wanne, lakini hata mmoja shekhi umekosa, hujapata. Ana uwezo wa kupiga makofi na kupeleka polisi, naam, lakini saidun fi hayatihi, yuko vizuri. Sasa huyu hutuba inamweleza hivi, falhadhari kullu alhadhar, ajitahadhari sana mtu wa namna hiyo, lianna hadha huwa alistidraj, kwa sababu hii Allah jalla wa ala amempa tamhil, amempuza tu, amemdharau, ihtakarahu, amemdharau. Ajitahadhari. Sasa akajiona kwamba sasa naomba nini? Kuna watu wanasema eti mimi naomba nini, eti nasali naomba nini? Jamaa mmoja ananiambia hivi, nimeenda kumueleza bwana shehe tufanye ibada, anambia mimi naomba nini bwana? Istidraj. Allah anamfanyia istidraj, amdharau, na Allah tukinge. Wa hadha min aswa almawdi, ni katika hali mbaya sana wewe Muislamu. Kama utaona uko hivyo na mambo yako yanaenda vizuri, basi wewe jitahadhari sana. Wallahi salafu salih, wale watu wema, alikuwa akipitisha siku 40 hana mtihani, anajuta, anasema nimemkosa nini Mwenyezi Mungu? Yani watu siku 40 zikipita hana mtihani, anajuta na anaona labda Allah kanitenga, kwa sababu mitihani inafuta madhambi. Maswahaba akiomba waugue, kwa sababu unapougua unafutiwa madhambi, lakini sharti usubiri. Yani unaugua unasubiri, unajua hadha min Allah, unapata thawabu. Kwa hiyo mitihani shekhe ni katika kitu. Kwa hiyo ukiona hali hiyo, basi akibatuka wakhima, mwisho wako utakuwa ni mbaya na hali itakuijia tu. Kuwa makini, yawezekana Allah jalla wa ala amekuingiza katika kundi, katika aya ambayo inayosema falamma nasu. Allah anasema katika suratul An'am aya 44, anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, yani pale ambapo walisahau yale walioambiwa kusali, hawasali, hawafungi. Wakiambia wafunga hawafungi. Kuna watu sasa hivi wanatafuta vyeti vya bandia wasifunge mwezi wa Ramadhani. Kuna watu ambao yani wao wakisikia ibada kama vile polisi. Sasa Allah anasema waliposahau yale madhukiru bihi, walioambiwa ya kusali, ya kuacha uzinifu, ya kuacha uongo, ya kuacha riba, ya kuacha ubaguzi, ya kuacha nini, wao wakasahau.
Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay'in. Mashaallah. Allah anasema tuliwafungulia juu yao yani mambo ya kila kitu, mapesa, wanawake, madem, biashara, mashaallah, mapesa. Unaona? Hata idha farihu bima utu. Sasa mpaka wao wakafikia sasa wakawa sasa wamefurahi yale waliyopewa, mashallah, tuko vizuri, kila kitu kipo. Sasa Allah anasema akhadhnahum baghtatan, sasa tuliwachukua ghafla, teke la mara moja, piga kabala ghafla. Shangaa mtu kaanguka, kafa ghafla, baghtatan, bila taarifa, hakuna kichwa, pigwa teke huyo, kaangukia kule, paralyze, kafa, kamara jicho limeanguka ghafla. Nashangaa mtu dakika tu unakutana naye unasema ndio wewe Sheikh. Baghtatan, yani ile Allah kaleta fimbo ya ghafla. Fa idhahum mublisun, hapo wanaanza kujuta, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, kisukari, pressure, baghtatan. Hii ni Suratul An'am. Sasa hii unatakiwa Muislamu unapoona mwasi Mungu unafanikisha, ntabihu, kwa makini. Taumia ndugu yangu, ghafla tajuta. Lakini utakapokuwa katika kundi la nne ambalo la mwisho, ambayo anta as, we ni mwovu, mashallah, ni mujtahid, unajibidisha. Maana kuna watu ni mujtahiduna katika maasi, kuna watu ni mujtahiduna katika kuacha kusali, mashallah, yani yeye hana habari, yani adhana inatoka yupo tu. Hivyo unadhani mtu yuko hili soko hili anachelewa jamaa wiki nzima, ajitahadhari, adhana inatoka unasikiliza. Na Mungu alipokuwa na mitihani, adhana inatoka wakati kile unaangalia saa mteja anaingia. Kuanzia ile saa asubuhi hajaingia mteja, lakini ile na dakika 20 ndo anaanza kujaa sasa. Na kwa kuwa ni dhalimu linafsika, yani wewe basi unaona ngoja ndio riziki yenyewe hii. Hiyo sio riziki Sheikh, ni riziki lakini wahim ambayo haifai na kudhuru wakati wa swala. Yani mtu uko soko hili hapa umezungukwa na msikiti kuanzia asubuhi hujadiriki jamaa, msiba. Weka msiba nyumbani, tandika msiba. Yani kuanzia asubuhi, yani adhuhuri, yani wewe umechelewa. Uko hapa alasiri umechelewa, magharibi umeenda kupigia chumbani kwako na mkeo. Isha umeenda tena kupigia na mkeo. Labda asubuhi ndio kabisa huna habari nayo. Hey, hatir. Kwa hiyo kuwa makini. Sasa utakapokuwa katika hali hiyo, lakini mambo yako yanaenda kila siku mambo mazuri, basi pia hiyo ni jambo la kawaida, kwa sababu Allah Jalla wa Ala amesema hivi kwamba waman a'rada an dhikri, kwamba yeyote yule atakayepuuza dhikri yangu, Qur'an yangu, anadharau, soma hasomi, sali hasali, funga hafungi, toa sadaka hatoi sadaka. Sasa ukizungumza sadaka ndo sasa Waislamu sasa hawana kingine cha kuzungumza. Mbona aya yetu tunazungumza? Aya zote tunazungumza sisi. Lakini wewe kwa kuwa wewe ni bakhili, kwa kuwa wewe ni adui wa Mungu, unaona hasira sana. Hawa hawana mawaidha mengine, ni sadaka tu. Sasa sisi zimo ndani ya Qur'ani. Hivi huyu hana nyingine tu, ni uzinifu tu, ni riba tu. Sehemu moja nimepewa imamu, wale wakaandamana, bana huyu hafai bana, anazungumza vikoba sana huyu. Vikoba, vikoba, vikoba. Kwa sababu wake zao wote ni wana vikoba. Na wameolewa. Sasa wanaenda wanafocus imamu. Yeye waume zao wanaambiwa sasa, sasa yule imamu wenu, yeye hana kingine, ni vikoba tu, vikoba tu. Huyu hatufai huyu. Wakaungama bana, atone, huyu atoke, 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 atoke. Mashaallah. Akasema haina tatizo. Lakini sisi ndugu zangu ni wafikishaji. Kiasi wewe ukitaka unafuata, ukitaka ni juu yako. Lakini Allah atakuuliza, sisi lazima tuseme ili Allah siku ya kiyama kwa hiyo anasema asituulize, asituadhibu kwa sababu sisi hatukusema. Kwa hiyo lazima sisi tuseme. Kwa hiyo Allah anasema wa man arada an dhikri, yeyote yule ambaye atakuwa yeye ni mwenye kupuuza Qur'ani yetu, maamrisho yetu, makatazo yetu, yeye hataki kuyasikiliza, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huyo fa inna, kwa hakika huyo mtu maishatan dhanka, lazima apewe maisha magumu mazito. Sheikh, misukosuko, mali zipo Lakini ana shida 2000. Maradhi mpaka uende India. Mtoto wa kwanza operation, mke wako pressure, na mali zipo, maisha tandwanka. Lakini wewe hai ndo kabisa. Yani mtu, kuna watu wa ajabu sana mashallah. Yani mtu hana tamia lakini msikitini afikisha. Akipata mia anaenda kulewa. Nyumbani hajaemea lakini anaenda kulewa. Sasa watu wa namna hiyo ni hatari. Maisha tandwanka. Allah ameahidi kuwapa maisha magumu, lakini sio hivyo tu. Wanahshuruhum yawma alqiyamati a'ma, lakini siku ya kiyama watoto wafufua hawaoni, hawana macho. Limadha? Hawakuiona haki. Macho ya kiyama shekhe ni hapa duniani ndio unayapatafuta shekhe. Ukitaka miguu siku ya kiyama inatafutwa hapa. Yawma alqiyamati a'ma, tutawafufua siku ya kiyama wakiwa vipofu. Qala rabbi, wapo wale wadadisi. Unajua udadisi sio duniani tu, na akhera upo. Watauliza qala rabbi, Mola wetu, lima hashartani a'ma. Tauliza, kwani umenifufua mzima? Mimi duniani nilikuwa na maduka naona vizuri, mapesa na hesabu vizuri, wanawake na waangalia, bana, naona. Sasa leo Mwenyezi Mungu nipo kipofu. Atasema, akasema lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, kwani ni wewe Mwenyezi Mungu umenifufua kipofu hali kwa mimi nilikuwa naona. Allah anasema qal, atasema Mwenyezi Mungu atatika ayatuna, zilikuijia aya zetu Sheikh. Kila siku Waislamu tunaambiwa, Waislamu tunaeleza watu sali, ndugu zangu, tushikamane na Qur'an. Atatika, zimekuijia aya zetu sisi, fanasaitaha, ukasahau, ukazipuuza, ukazidharau. Wakadhalika alyawma tunsa, lakini hivyo hivyo ndugu yangu, leo umesahulika Sheikh. Ndugu zangu, nakuhusieni sana kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika sisi siku zetu zinahesabika, muda wote sisi ni marehemu watarajiwa. Lazima uwe una maandalizi. Wa hadha wasallu wasallim ala imamil mursalin wa qaidil ghuril muhajjalin. Faqad amarakumullahu ta'ala bisalati wassalamu alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardi an khulafa'i rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'iri sahabati ajma'in wa an azwaj al-mu'minin. Allahumma ana hadha jamaa marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqa ma'suma wala tad'u fina wala ma'na shaqiyya wala marhuma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inna nas'aluka as-salamata fid din wal afiyata fil jasad wa barakata fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa hawwin alayna fi sakarati al-maut wan najati minan nar wal afwa inda al-hisab birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal hazan wa na'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa na'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Allahumma ya qadi al-hajat, Allahumma ya kafi al-muhimmat, faqid hawaijana wa kifi muhimmatana ya rabbal alamin. Urzuqna rizqan halalan wasi'an mubarakan fih. Allahumma in kana rizquna fi as-samai fa'anzilhu. Allahumma in kana rizquna ba'idan faqarribhu. Allahumma in kana rizquna fil bahri fa'akhrijhu. Allahumma in kana rizquna fil ardi fa'atli'hu. Allahumma in kana rizquna qalilan fakaththirhu. Allahumma in kana rizquna kathiran fahawwinhu. Allahumma in kana rizquna asiran fayassirhu ya rabbal alamin.
Allahumma inna nas'aluka biismika at-tahiru tayyibul mubarak al-ahab ilaik alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha su'ilta bihi a'taita wa idha isturhimta bihi rahimta wa idha istufrijta bihi farajta. Allahumma inna nad'uka Allah wa nad'uka ar-Rahman wa nad'uka al-Barru ar-Rahim wa nad'uka bi asma'ika al-husna kulliha ma 'alimna minha wa ma lam na'lam an taghfir lana wa tarhamna wa an tarzuqna rizqan wasi'an ya dhal jalali wal ikram. Allahumma adkhilna al-jannata salimina ya rabbil alamin. Allahumma qina min adhabin nar fa inna la nutiquna biha ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ya hafidh ihfidhna. Allahumma ya nasir ansurna. Allahumma ya shafi ishfina birahmatika ya aziz ya jabbar. Allahumma ya wadud ya wadud ya dhal arshil majid ya mubdi'u ya mu'id ya fa'alu lima turid. Nas'aluka binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshik wa nas'aluka biqudratika allati qaddarta biha ala khalqik wa nas'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in. La ilaha illa anta ya mughithu aghithna. La ilaha illa anta ya mughithu aghithna. La ilaha illa anta ya mughithu aghithna. Allahumma inna du'afa faqawwina. Allahumma inna adhillau fa'izana. Allahumma inna fuqara faghnina. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma inna nas'aluka al-jannata ya rabbil alamin wama qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyyati i'tiqad. Wa na'udhu bika minan nari wama qarraba ilayha min qawlin wa amalin wa niyyati i'tiqad. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis.